Wa KM Media 5, mambo ni aje, mambo ni vipi? Tupo maeneo ya Jangwani, nipo na mwanangu hapa, mwanaharakati wa Young Africans, anakwambia kwamba supu kashaipiga. Mimi nataka aseme neno lolote la kuelekea kwa watoto wa Mudi leo, ana vibe la hatari, unasemaje?
Sisi bwana kwanza tunaga jambo dogo. Yaani ukituona sisi utasikia kuungwa wale. Ila watoto wa Mudi hata akipita pale hakuna anayemshangaa. Na ndio maana siku zote watoto wa Mudi hata ukiangalia tulimtanguliza kwenye ununuaji wa tiketi. Wakaanza kutupigia kelele, wanasema kwetu sisi sijui tiketi sisi zimedoda, wanasema kwao full house. Unajua siku zote ukienda hata kwenye misemo Hey, mimi najua wanasema full house, nyumba imejaa au uwanja umejaa.
Wanasema sold out.
Mimi ninavyojua msemo ukija hata kwenye mambo ya kidini wanakuambia bibi mbele bwana nyuma. Kwa hiyo waga tunamtanguliza yule bibie kwanza, afu sisi tunakwenda kumaliza. Mtoto wa Mudi kwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa ametumia wiki mbili. Kipindi hicho kuujaza mimi uwanja Benjamin Mkapa nimetumia siku mbili peke yake. Unaona tofauti huo? Na ndio maana tunavyoambia kwamba hii timu ya Yanga ni dude moja kubwa watambisha. Sasa mtoto wa Mudi kuujaza uwanja akatumia wiki mbili. Sisi tumetumia siku mbili, nyinyi mashahidi. Mpaka majuzi ukienda mpaka kwenye maredio, kwenye mitandao wanasema tiketi kwa Yanga zimefanyaje? Zimedoda. Lakini mpaka jana usiku saa 2 watu full house. Unaona bana? Ndani ya siku hizi tena naweza nikasema kama siku moja na nusu tu kwamba sisi tuko vizuri. Na ndio maana sisi tunavyopita tutasikia kurungwa wale. Sisi ni namna hii, namna hii. Sasa tuambia watoto wa Mudi. Wakishamaliza sijui leo sijui wanafanyaje Benjamin Mkapa? Naona jiji kama limepoa hivi, watoto wa Mudi kama awamu Jiji limepoa kaka.
Jiji limepoa.
Baba, jiji limepoa bwana. Hebu angalia kusisi tunakunywa supu, angalia cheki tunavyo kulivyochangamka kaka. Sasa tumemtanguliza yule bibie mbele bwana, bibi mbele bwana nyuma. Sasa leo akimaliza saa 12 pap waondoke. Tunakwenda kufunga mziki mmoja unaitwa B52 baba. Tunasanii kama wote kaka.
B52.
Unajua mziki wa B52? Baba, kesho tutakuwepo Benjamin Mkapa.
Nitakuwepo, nitakuwepo.
Sasa nendeni leo mkasikiliza zile nyezi za watoto wa Mudi. Alafu njooni kesho kiumeni ndo mtakubali kabisa hatuwezi kuishi nchi kama kambale baba ndevu mtoto ndevu, nataka tujitenge. Sasa kesho ndo mtakwenda kuwa mashahidi. Kwanza tups ya wasanii waliokuwepo huku kaka. Ala. Kule nimesikia wamekosa hata wasanii. Dulla Makabila alitaka kwenda kule, mwisho wa siku amempiga kibuti. Sasa msanii ambaye nimeona naye muona leo kwenda kwa watoto wa Mudi. Kuna msanii mmoja anakuambia amekula nauli kwako haji. Sasa ale nauli yetu afu aone sijaone. Zuchu ndo msanii wao. Huyo ndo msanii wao. Lakini kwetu huku baba kuna mtu anaitwa Konde Boy, unamjua Konde Boy? Jeshi yo yo. Baba unamjua huyo baba?
Nipe mstari mmoja wa Konde.
Ya nani?
Wa Konde Boy.
Wanaloa, wanaloa, makolo wanaloa, wanaloa. Yaani hilo ndo nalijua mimi. Hiyo wameloa, watoto Mudi ameloa kweli. Sasa ukitaka kujua kabisa ameloa. Sasa mnamo tarehe 5 tulimlowesha, mechi inayofuata tukamlowesha, sasa kakauka sasa. Sasa kila mmoja amalize jambo lake leo toto la Mudi, kesho mimi, vidume sisi. Tukimaliza hapo tunakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatatu, Alhamisi, karibu kiumeni, karibu nitalidufua ile toto la Mudi lile. Kwa sababu ninavyokueleza kabisa toto la Mudi halina timu. Jamani lilitangulia Misri kule. Nitajie mechi yoyote aliocheza mtoto wa Mudi ikawa live. Mechi gani? Nitajie mechi gani kwanza? Mimi walikuwa wanasema watoto wa Mudi anacheza kule wapi kule? Kule Misri kule. Hata ukiingia kwenye Facebook mechi yao ionekane. Lakini Yani hata mtandao wa Facebook, sio Azam TV, mtandao wa Facebook unauitaga mtandao wa kitoto.
haionekani kabisa.
Lakini watoto wa Mudi hawaonekani. Kwa hiyo ukiangalia walikuwa wanacheza saa ngapi? Saa 4, saa 2 asubuhi. Sasa mimi ninavyomjua Mwarabu akacheza asubuhi. Mwarabu mechi zake saa 4 usiku. Ukimwona mtu anacheza saa 2 asubuhi, huyo dereva bodaboda. Kwa hiyo mtoto wa Mudi alikwenda Misri kule, ameenda kucheza na madereva bodaboda. Sasa mwambieni sisi tumeshacheza kule na timu ambayo inashiriki nini michuano ya nani ile? Bundesliga. Unaona bana, kutoka Ujerumani kule. Alafu tumekaja tukacheza na timu iko pale pale inaitwa Inatic Galaxy. Mechi ya mwisho tumecheza na Kaizer Chiefs. Unaona tumerudi na tumemdufua 4. Tumerudi na kombe la Golden. Mjenge mashahidi. Alafu toto la Mudi lile mnakuja kulihoja asubuhi, lishakunywa mkangafu na Wanzoki, linasema Yanga yapiga kibonde. Sasa ukitaka kujua watoto wa Mudi kweli akili zao wamevwaya. Hebu angalie kwanza. Mimi nimemdufua yule Kaizer Chiefs 4, wanakwambia nimepiga kibonde. Sasa tunajiuliza sasa, nendeni huko mkienda Benjamin Mkapa, kawauliza watoto wa Mudi. Kata watoto wa Mudi na Kaizer Chiefs nani kibonde? Niulize kwa nini? Mtoto wa Mudi ndio kibonde. Kaizer Chiefs nimemlamba ngapi? 4. Na ili mkono utimie lazima una na vidole vitano. Mtoto wa Mudi nilimdunda ngapi tarehe 5? 5.
Mimi nikupe swali moja, ambalo la mwisho kwamba vipi ikitokezea kama tarehe 8 matokeo yakaenda tofauti inakuwaje?
Toto la Mudi zile chenga walizosajili vile vya under 20 vile.
Yakaenda tofauti.
Mimi wakinifunga mimi watoto wa Mudi tarehe 8, niite Bobby mimi. Nifungue na kengele. Mtoto wa Mudi nataka nikamuulize ngao ya jamii alipebeje bebeje Mkwakwani Tanga. Sasa nifunga kwa mikwaju ya penalti kule. Sasa Mnamo tarehe 8, yani Alhamisi, hamna cha matuta, hakuna matuta viazi wala miogo. Baba, dakika 90 nakwenda kumaliza. Tena mtoto wa Mudi huyu nikimwangalia kwa ile tupu tunaokuwa nao, nina Baleke, nina Chama, nina Ziki, sijui nina mume wao Dube. Baba, 5 mara 2 ngapi? 10. Mtoto wa Mudi mimi naziona 10 kabisa zaidi kabisa mimi. Alafu
Inawezekana ikawa ni moja ya timu ambayo imesajili wachezaji ambao vijana kabisa, lakini pia mambo yao expose hayasikiki. Wakafanya ambushi siku ya tarehe 8.
Kwanza timu yenyewe mpaka sasa nikiangalia wamechukua under 20, vitoto vidogo vidogo, mpaka sasa hivi wamelibomoa ile timu. Sasa hivi vichekechea vipo kibao. Kocha mwenyewe mpaka sasa hivi anaulizana jina lake nani, hawalijui hata jina la kocha. Kocha mwenyewe kwanza tangia amezolewa sio amemzoa wapi? From to Tanzania alikuwa hajaja, ndo ameteremka jana juzi sio airport pale, ndo anafika from to Tanzania. Sasa unaona jinsi gani kwamba Tanzania haijaizoea, alafu mechi ya kwenda ambao pap mechi kubwa ni sisi wanaume, na sisi hatujawahi kufungwa na watoto wa Mudi kwenye michuano. Alinitoaga fainali kule nani Tanga kule, tuje tufungwe tutolewe tena kwenye nusu fainali ya nini ngao ya jamii. Toto la Mudi hili baba, tutakuwepo kule. Mimi nimekwambia mtoto wa Mudi akinifunga mimi Alhamisi nitwe Bobi mimi, alafu nakumegea za ndani. Yanga kwa sababu ina hadhi ya kimataifa yenye nyota.
Nimegea hiyo.
Unaona Yanga yenye hadhi ya nyota tatu.
Nyota hiyo.
Unajua kila nyota ina makombe 10 10, kuna nyota tatu kwa makombe 30. Sasa nakumegea za ndani, waandishi wa habari mwambieni na watoto wa Mudi. Msimu ujao kutokana na Yanga. Tanzania hapa tunaishi sisi kwa sababu ni Watanzania tu. Lakini mimi sasa hivi nitoka nikashiriki michuano kule ya Europa League kule, Bundesliga kule. Ila kwa sababu ni Mtanzania, wacha sasa niwaambie watoto wa Mudi. Na vitabu vitimu vyote vinavyoshiriki ligi kuu itakao kwenda kuanza kesho kutwa hapa. Uwanja wa nyumbani atakaochezea Yanga 2024 25, baba, uwanja wa nyumbani Ujerumani, waambie na watoto wa Mudi.
Uwanja wa nyumbani Jerumani.
Uwanja wa nyumbani tunakwenda kuutumia Ujerumani. Sasa kule Ujerumani kule huwezi kwenda na kimbinyiko, lazima uende na mweo. Sasa kama wana hela, waambieni point, sisi tunaenda Ujerumani kule. Ndio uwanja wa nyumbani tunasubiria. Timu isipokuja inachukua pointi 3 kwa sababu wanasema mwenyeji akishafika, we mgeni kama hujaja, huyu mwenyeji anachukua pointi 3. Kwa hiyo hivi timu vidogo vidogo waambieni Yanga msimu ujao, uwanja wa nyumbani Ujerumani, ndio baba Yanga ni hatari.
Lazima iende hiyo.
Unasikia kwamba hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, yani imeenda kaka. Alafu leo watoto wa Mudi tumewaumbua. Na wewe ukiwa mtaani kwako sipendi sana vya bulebule. Watoto wa Mudi kwenye supu zetu wanaziparamiaga kweli kweli na ilivyokuwa malafi. Sisi tunajigeaga mipango na masharti na vigezo kuzingatiwa. Mnamo tarehe 5 tulivyomdunda, tukaandaga supu hapa. Tukajiwekea mipango thabiti kwamba kwa sababu tulimdunda mtoto wa Mudi goli 5, kwa kwenye hotpot kama hayo tutakuwa tunajigea vipande vitano vitano. Mtoto wa Mudi sakaja akaparamia supu yetu hapo. Tukawa na wagea vipande 10 10. Sasa leo tumeyatoa nishara kwamba nyinyi mna shughuli yenu Benjamin Mkapa. Toka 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 toka. Mtoto wa Mudi leo imeambulia, imekodoa macho kodo koda, haijala supu leo.
Hamna supu leo na siku yao.
Hii shughuli ya wanaume, hii shughuli ya wanaume, mvulana kaa pembeni. Kwanza wale sio wavulana. Sasa hivi wewe kuna mchezaji anaitwa Debora, waulizeni watoto wa Mudi. Tarehe 8 Debora anacheza au? Debora jamani, kuna mchezaji kule kuna mchezaji anaitwa Debora kule.
Bora ndani.
Sasa yule Debora yule mnamo tarehe 8 naenda kumdebua mimi kaka, mimi na nini? Baba, mimi nakwenda kumwamba mtoto wa Mudi nitamdufua mimi na mnaye mimi mtoto wa Mudi. Mwambieni watu hey.
Bana, mimi nataka nikupe nimalizie kwamba neno lako la mwisho kama mwana Young Africans ambaye unaenda kuwabutua watoto wa Mudi, Lakini vile vile kwa siku moja hapo ya leo at least siku yao kama vile watani wako, neno moja zito.
Mimi kwanza sina mtani, mtani gani wewe unaambia hata ushindani kwenye ligi ya umo.
Hamna utani.
Wewe kwanza wewe mwenyewe ulikuwa kwenye, ukitaka kujua kabisa hii ligi sio alikuwa anashiriki Yanga peke yake. Umeona zile tuzo juzi kule, zote nimekwala. Klabu bora Yanga, bingwa Yanga, mchezaji bora Yanga, mfungaji bora Yanga, kiungo bora Yanga, mtu alopiga blockbuster bora Yanga. Yaani kila kitu sijui beki bora Yanga, si yaani kila kitu tumekwala sisi. Sasa mpaka tunajiuliza na maana Yanga alikuwa anashiriki peke yake. Sasa niwaambie watoto wa Mudi, ligi hii kwa sababu imeonekana ya kwangu mimi tu. Niwaambie ikiwezekana kuna kazi nyingi za kufanya. Bosi wao mtengeneza juisi, mwambieni wakaendelee kuuza juisi kule. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi, kufikia mziki huu bado sana. Kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Mpaka majuzi kati walikuwa wanatupigia kelele watoto wa Mudi, anasema full house kwenye uwanja wao, tiketi kwetu sisi zimedoda. Sasa sisi wao wamejaza uwanja ndani ya wiki 2. Sisi tumejaza ndani ya siku 2 tena siku moja na nusu. Hapo niwapigie saluti kabisa, afu nashangilia ile kibareke bareke. Na washukuru mashabiki wa Yanga kwamba kwa kwenda kuchukua tiketi kwa wingi tumejaza uwanja ndani ya siku moja. Yanga ni hatari kaka. Daima mbele nyuma mwiko.